Masiara na maisha wewe. Usicheze na roho ya mtu wala usicheze na maisha ya mtu. Yaani usijaribu. Na mimi niseme kwamba tusichezeane. Unajua kuna wakati nafika usicheze na maisha ya mtu. Yaani usicheze na uhai wa mtu. Kumtishia mtu kwamba utamvunja miguu, utafanya hivi na hivi. Yaani kama vile unaongea na vitoto vya darasa la kwanza vile. Yaani kama unaongea na vitoto fulani hivi ambavyo umevichukua ukaviweka sehemu, alafu unaviambia maneno ya matisho ili wasitoke kwenda kucheza. Unaongea na wananchi wenye akili timamu, wazima. Tena unaongea na watu wenye ufahamu mkubwa zaidi, tena wengine wana umri kuliko zaidi hata wa kwako na wenye elimu kubwa zaidi hata ya kwako. Huwezi ukachukua kasuti kako umekashonesha sio kwa wapi huko, umekuja unakaa na watu, umeita waandishi wa habari, umechukua vijana ambao wana njaa, eh? Watoto wa mama wanalamba lips, wamekaa pale wamevaa maski, unatuambia kwamba eti hawa ndo mmoja anapiga watu karibia sijui 150. Wewe jichanganye safari na kuhakikishia kama ishivyo Mungu milele, jichanganye. Yaani arudi, yani aje alete hao vicha wenzake, avutishe bangi, waje barabarani, wakutane na wananchi ambao ndugu zao walikufa tarehe 29. Alafu aone yani ajaribu tu. Mimi nasema ajaribu. Katika kipindi ambacho Tanzania hawana mchezo ni kipindi hichi. Usifanye Tanzania ni vichaa, watu wamechafuka, watu wameharibikiwa, watu wana misiba, yani ndugu, watu wamezika yeboyebo bro, watu wamezika mashati yasio na mwili. Alafu unaleta ujinga wa kipumbavu. Yaani unakaa na watu tu umeleta waandishi. Kuna jamaa mmoja alisemaga kwamba tutachinjana, tutakatana vichwa. Yaani akaropoka, hajafanya chochote kile. Na yaani ukitaka kujua kwamba nchi hii imekuwa yani imekunjwa kunjwa kama fulani.
Bado yuko uraiani yule bwege yule.
Yupo, yani anaongea yupo tu uraiani. Yaani yupo tu anaongea. Mimi nakwambia watu walipigwa risasi ndugu zangu. Usicheze na maisha ya watu I say bro. Usicheze na maisha ya watu, haswa uhai. Acha hayo mambo. Acha hayo mambo kabisa. Mimi niseme ndugu zanguni, yani tuna kila sababu ya kila mropokaji kumlipiza kisasi au kumfundisha namna ya kuishi. Pote la mbali yatakayofichika yatajulikanika. Kuna kila sababu ya wake na Mwaipopo hawa kuwanyamazisha kwa namna nyingine, kwa maumivu. Hakuna namna. Yaani tufanyeni maamuzi kwa sababu ile taifa tulikofikia hapa. Na mimi nataka niwahakikishie tarehe 7 mwezi wa 7. Mimi nataka niwaambie hakuna Mtanzania atakayekaa ndani. Watadai nchi yao, na ikishindikanika labda mimi siombi ishindikanike, lakini ikatokea ikashindikanika, yani plani itakayozalishwa nyingine itakuwa ni mbaya kuliko. Itakuwa ni mbaya kuliko. Haiwezekaniki mtu tu aibuke tu anasema na kikundi cha watu fulani, mmoja sio anaweza kapiga mtu fulani. Wewe unakuja uje kumpiga mtu mwenye akili timamu wewe? Yaani utakujaje kuleta fujo na mtu mwenye akili timamu? Yaani mtu umekaa tu umeshiba, umekaa sehemu watu wamekupa si fedha kidogo, umekuja unakaa unatukana watu, wajui watu unatukana tu, unadharau watu. Watu ndugu zao wameuawa, wengine walikuwa ndani wameuawa. Yaani mama kama dada mmoja eti alikuwa Arusha pale, ametoka kujifungua ndo na siku 4. Yuko na mtoto wake chumbani akapigwa risasi. Alafu unakuja unaongea upumbavu hapa. Yaani unaita waandishi wa habari nao wanaeneza hiyo habari, wameitupa Facebook wapi kutishia Tanzania. Mimi nawahakikishia Watanzania sio legelege kiasi hicho. Watanzania sio legelege kiasi hicho. Ni watu wanaotembea na maumivu kwenye moyo wao. Na ukitaka kuamini, CCM wajifunze kwenye hili. Tarehe 29 wakati tunazungumza yale maandamano tulizungumza kabla ya tarehe 29. Kabla yale maandamano ya tarehe 29 tuliyazungumza miezi mitatu nyuma. Wakaleta dharau, wakatukana, wakadhihaki, wakasema bwana, hakuna mtu atakayetoka wala hakuna mtu atakayeweza kutoka hiyo, hakuna mtu. Manara akaongea mabaya, huyo Petro Magoti wa mkoa nani, mkoa wa wilaya Kisarawe akaropoka, huyu Chalamila naye akaropoka, hakuna atakayetoka, tukitoka tutafanya hivi. Mbona watu walitoka? Mbona watu walitoka wakaonyesha hasira zao na mkawalipa mauti? Hii kitu haitafutika. Sisi mjifunze, haitafutika. Labda mwachie taifa hili, muombe na uchaguzi urudiwe. Watanzania wanaweza wakawakubalia ya tena tena kwa shingo upande. Nje hapo mkishupaza shingo, Biblia inasema ukionywa ukashupaza shingo itavunjika na utapata dawa. Wanajaribu kuteka mmoja mmoja na kuua. Waangalie hata live hapa, tuko 362. Wote hapa askari wanaweza wakawa wachache tu. Askari hapa wanaweza wakawa wachache tu.
Wachache tu askari. Tunaweza tuseme labda maskari ni 60. Haya mao mashushu ndio wametuma ni 60. Lakini asilimia kubwa hapa ni wananchi wenye hasira na nchi yao. Hawa 300 tu wakitoka hapo Dar es Salaam hapo ni balaa. Hawa 300 wakitoka Mbeya pale ni balaa. Hawa 300 wakitoka pale Arusha ni balaa. Hapa Dar es Salaam wenyewe tu wakitoka 300 kwa upande tu hapa tuseme tu labda ina hapa naniliu Kariakoo, Buguruni pale, labda Mwananyamala ikapigwa pale nani hapa hapa Ubungo, ni balaa. Kwa sababu nikiangalia hizo beria mlizoweka, mmeweka beria, mmeweka askari wawili watatu wanne, mmeweka pale. Hawa hawawezi kumudu watu 300 bro. Pale bandarini mmeweka askari wanne, mmeweka mpaka matenti nje, mnawatishia watu. Kila tukitangaza maandamano mnatishia tu, mnaweka. Hivi ndugu zangu, kuna mtu anaogopa sare za jeshi la polisi tena? Yaani umri huu sasa hivi unaogopa mtu aliyovaa nguo za jeshi la polisi eti amekaa pale na mwanajeshi unaogopa amekaa pale amesimama na mtoto wake. Mwananchi wa kawaida. Yaani mko, yaani tukiwa 50 tukasema tunapita pale bandarini, nani anawakuzuia? Yaani tuko 50 tukasema bwana tunapita bandarini pale, tunaelekea bandari namba 1 pale. Nani wa kuzuia? Ni hao askari wawili watatu utazuia. Wakitoka 50 Mbagala, wakatoka 50 Mwananyamala, wakatoka 50 Kimara, wakatoka 50 labda Bagamoyo, wakatoka 50 labda Kariakoo hapa, wakatoka 50, yaani 50 50 wakatoka, nani wa kuzuia? Unaogopa sare za jeshi la polisi? Yaani yale magwanda. Vijana wenyewe tunakaa nao mtaani huku hivi wanatembea mpaka na wake za watu, hawana hata uroto kwenye miguu, hawana nguvu kabisa. Wamekata, yani kinachowalinda ni yani ile wakinyang'anywa ile SMG yuko MT, unamlamba tu makofi mawili matatu chini. Hawana afya. Na sisi tunazidi kuwadharau kwa sababu walitudharau na wanaendelea kutudharau na wanazidi kututishia. Yaani ngoja niwaambie. Yaani hizi harakati, mimi namaliza kwa kusema hivi, harakati ni kama njaa. Yaani kuna saa harakati inakuwa ni kama njaa. Mwenye njaa huwezi ukamfungia ndani. Huwezi ukamfungia ndani. Atavunja hata mlango akatafuta kitu cha kula. Atatafuta hata maganda mabichi tu atafune yale. Na hii nchi acha kelele. Na kupambania hili taifa sisi kwetu ni kama njaa. Huwezi ukatutishia kwa jeshi, yani kwa sare za jeshi la polisi au jeshi mabaka mabaka eti wanajeshi wamekaa pale eti unaogopa. Dunia itaona na itashuhudia, Mungu atainua wenye nguvu, watakuja kufanya unyakuo kwenye taifa hili. Mtafanyia unyakuo ambao uje kutokea. Na nafikiri amekimbia huyu mama kwa sababu anajua kwamba wananchi wakitoka wengi tukajazana wengi barabarani, kitakachofuata ni unyakuo. Ni unyakuo kwa sababu uchaguzi ule, na tusipotoka, kumbukeni, tutakuwa tumemkubali kwamba alifanya uchaguzi kwa, yani tulimchagua kwa asilimia 98. Hivi uchaguzi ule nani alitoka na kupiga kura? Nani alitoka na kupiga kura? Kama yeye kutoka na mpaka waandishi habari walikuwa wanachukua zile picha, maana yake zilichukuliwa na wale ma UVCCM. Wamejipanga mstari, wanaonekana ni wengi. Lakini ule uchaguzi hakuna mtu alijaribu kutoka kufanya uchaguzi. Kama uchaguzi ulifanyika, asingetuambia mashine sijui amechomwa, sijui hivi na hivi, hivi na hivi. Hata hao 500 waliokufa, japokuwa idadi ndogo alitoa. Huwezi ukaniambia watu 500 wamekufa kwenye taifa lako, alafu ulishinda kwa asilimia 98. Hicho kitu hakipo. Kwa mimi niseme, nimalize kwa kusema ndugu zanguni, tarehe 7 hakuna mtu yeyote anaweza karudi nyuma. Hakuna mtu, yani mimi nasema hivi ndugu, mimi namaliza kwa kusema tarehe 7 fanya kila namna, ingia barabarani mwanangu, utatukuta. Usitishike na maneno ya huyu mbuzi huyu Mwaipopo. Fanya kila mbinu, utatukuta barabarani. Mimi nakwambia. Wengine hatutoki tarehe 7. Nani, hatutatoka tarehe 7. Tunatoka kuanzia tarehe 6 tutakuwa barabarani. Atakayeleta mdomo feka. Kuna kupoteza muda na mjinga. Nchi ni ya kwetu sote. Anayestahili kufa atakufa, anayestahili kuishi ataishi. Hawa ma UVCCM waliopangwa kuja kutuletea ujinga kwenye hizi harakati na kulibishana kwamba hili taifa tuna amani. Watu wanauawa. Nenda hospitalini uone kinachoendelea. Nenda hospitalini uone kinachoendelea sasa hivi. Hata sipo huwezi kupata, hata pana huwezi kupata. Lazima watu warudi kwa namna nyingine wakomboe taifa lao. Mimi nashukuru Brother Nuru kwa kunipa nafasi. Niachie mic nikabidhi wengine tena. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
P6, asante sana ndugu yangu. Umeongea kwa kirefu lakini deep. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Nafikiri cha muhimu ni kufocus na nini ambacho kiko mbele yetu.
Jamani, hii live itakaa muda mrefu kidogo leo. Tafadhali nitapuni screen, share live. Ukiweza kutapu screen tukavunja rekodi tukafika hata milioni 1 itakuwa mmetisha sana. Najua ni kazi kubwa sana kutap, but tupambane. Leo tuna kazi kubwa sana ya kuweza kupambana na wanyang'au. Tuna kazi kubwa sana. Kwa wale ambao mko Instagram, postini mnavyoweza. TikTok, postini mnavyoweza. Sasa hivi habari ambayo iko masikioni mwa kila Mtanzania ni habari ya 77. Samia amekimbia, ameenda na wanajitetea kwamba ameenda sijui kwa nani, Maria Sarungi ameposti. Lakini tunajua ni technique kwamba ameondoka kesi mkute. Sasa cha kufanya, nyie mliobaki msiingie mkenge. Msiingie mkenge hata kidogo. Ndio mtazidi kumharibia. Mtazidi kumharibia. Kwa hiyo sauti hazitanyamaza. Hatutanyamaza. Okay, dakika 2 naombeni tap screen tufike 120. Chap chap kidogo tufike 120 hapo. Tufike 120 tafadhali. Alafu follow hizo account, follow ni C6, follow ni Mtukazi, follow ni wakina J, follow nani moto hapo. Chap chap kidogo jamani. Chap chap kidogo, chap chap kidogo. Let's up, let's power tap. Tufike 120 alafu tuendelee. Let's tap, let's tap, let's tap, tap tap, let's tap. Kesho nita Idi Amini basi wale. Majasiri waliambia kamba wako 200 wanapiga vitambaa vyeusi afu kututisha. Yani kuna mishe zinafanyika kwenye nchi za kiwaki sana za kiboya kinoma. Ndio kile kitu akiwa anafanyika Trump mpaka baadaye nikamwambia chali yangu, mbona unafanya uzembe? Unafanya ujinga. Yani unavaa maski ili uongee uonekane unatisha. Afu mwisho wa siku unakuja kuonekana. Yani hamna tofauti, yani mwili mkubwa unajificha kwenye kibox kidogo eti nimejificha. Yani that's bullshit, unajua ni utoto. Nikamwambia Trump no. Sasa unafanya nini wewe? Unavaa mask afu bado unakuja afu na sauti yako inafahamika. Ah, tukuchoka baba kwetu. Hapana, hapana, hapana. Tukuchoka loli, tukuchoka. Tukuchoka. Yani kuna vitu vinafanyika kwenye nchi vya kifala kweli yani. Mbona anapiga? Halo?
Halo?
Shehe Mwaipopo, habari?
Nzuri nzuri.
Bwana, tunakupongeza kwa kazi unayofanya.
Ndio.
Ya, sasa mazoezi ni lini tunatamani tuyaone kwenye ground?
Nani mwenzangu?
Mimi ni mzalendo kama wewe ambaye nimetumwa kwa ajili ya kuwatishia waandamanaji.
Umetumwa?
Nimetumwa na aliyekutuma.
Ah.
Ya.
Umetumwa.
Si vijana bwana wanataka kuharibu nchi, kwa hiyo maona ni tu.
Vijana kuja, kumbe wewe umetumwa. Mbona kama
Shehe, sikia nikwambie, mimi naitwa Nuruvazi. Nisikilize nikwambie, tunawasubiri na hilo jeshi ambalo mmejipanga, kwa sababu tumegundua kwamba nyinyi ni wanajeshi ambao mmewashinda hata wanajeshi wetu ambao tunawalipa mshahara kama wananchi. Yes, sasa tukufahamishe tu kwamba sisi tunapambania nchi yetu na sisi sio machawa kama wewe. Sawa eh? Sasa wewe njoo na hilo jeshi lako, sisi tutatoka tarehe 7 kwa maandamano ya amani. Tunataka tuone mtakavyovuka na mtakavyopita na kamba kwenye nani, mnatembea kwenye, umesema mnatembea kwenye kamba, right?
Unajua wewe, ngoja nikwambie.
Shut up when I'm talking. Shut up. Shut up, wewe ni mbuzi. Sikiliza.
Nakwambia.
Sikiliza shehe, shehe sikiliza. Nisikiliza.
Afu ni mbwa takataka kenge
When the man talking, you need to shut up.
Nakwambia.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Nisikilize, nisikilize. Nimalize kwanza alafu ndo uongee. Nisikilize, nisikilize.
Kwa makini sana.
Sikiliza, nisikilize. Kwambie tunasubiri sasa mje mtembee kwenye kamba. Njoo nao govi wako wote. Nisikilize, tunatoka tarehe 7 na usipokuwepo na tusipokuona Tutakufata mpaka nyumbani kwenu. Wewe una audacity ya kutishia Watanzania, si ndio eh? Si ndio, si unasikia?
Nyamavi huyo msenge huyo.
Nisikilize, nisikilize. Usipotokea na hilo jeshi lako, usipotokea tutakufata sisi, tutakufata sisi kahaba malaya wewe ambao umetumwa na Samia, tutakufata sisi.
Bahati nzuri namba hii tutakuwa nayo mpaka mwisho wa dunia.
Tunamtaka sana huyo, tunamtaka mno.
Sikiliza, hii ndo namba yangu mimi, nitafute muda wote. Namba yangu mimi Nuruvazi, ni Nuruvazi.
Wewe uwe Mruvazi, uwe Mrunani, uwe Mrunani.
Wewe unajiita shehe, wewe unajiita shehe, nitajuta mimi.
Ukajuta.
Mimi nataka tukutane. Sijui unasikia?
Domo tutalipiga mswaki ile bila yaani tutalipiga mswaki ile domo msenge.
Sikiliza, hakuna cha walai. Wewe Mwaipopo gani bwana? Wewe Muislamu bwana, unaharibu majina ya mashehe wewe. Wewe ni Mwaipopo gani? Kuna Mwaipopo Muislamu?
Nani? Nani anazungumzia Uislamu? Mbona unazungumzia Uislamu?
Ah, mbona unavuka usivuke huko? Nisikilize nikwambie. Wewe una watu, wewe unapewa media na Samia, sikiliza.
Basi narudi Nyakyusani.
Unyakyusani wapi? Wewe ni Mwakyusa wapi Mwaipopo bwana?
Kunja yako kwa mkono kingine wewe msenge.
Wewe ni
Ukinishinda wewe. Nakueleza kweli brother, ukinishinda wewe.
Eh.
Ukinishinda wewe.
Okay, tufanye hivi.
Narudi kwetu Mwakaleli kwenda kulima.
Okay, nisikilize, sikiliza maana unaongea mambo, ni wewe ni mtoto wa kike. Nisikilize. Wewe uko wapi sasa hivi?
Oye, Mnyakyusa wapi huyo? Huyo Mnyakyusa gani anataka kuharibu kabila la watu?
Wewe uko wapi? Ah, ngoja nisikilize, nipe location uko wapi?
Mnyakyusa wapi?
Uko wapi?
Mimi niko nani Dar es Salaam.
Okay, WhatsApp yangu nitumie location yako. Najua uko Dar es Salaam, uko wapi? Uko wapi?
Niko Dar es Salaam.
Sawa, uko wapi? Nitumie location, nitumie location nakuja mimi tukutane mimi na wewe.
Kinondoni. Kinondoni.
Sawa, nitumie location sasa, nitumie location.
Usijiachie nafasi ya kuongea ile bwabwa hilo.
Sikiliza, nakueleza kabisa nilipo.
Sikiliza basi, nitumie location.
Njoo Mlimani City. Njoo Mlimani City.
No, nitumie location ili nijue wakati naondoka hapa najua uko wapi, nitumie location. Sababu naweza nikafika usiwepo, nitumie location.
Nakwapia kwa dini ya Mungu nakusubiri.
Dini ya Mungu wa wapi bwana wewe fisadi kama fisadi wengine, dini ya Mungu wa wapi? Achana mambo ya dini ya Mungu.
Una lolote, una lolote.
Tunaongea. Tuma location, shida tuma location. Usikate simu, usikate simu. Tuma location.
Nimekwambia nipo Kinondoni.
Tuma location, si WhatsApp yangu iko hapa. WhatsApp, wewe tuma location Mwaipopo.
Shoga hilo linaogopa lishoga hilo.
Bwana,
Bwabwa kabisa.
Ah, Mwaipopo ukikata simu, Mwaipopo sikiliza, nitumie location. Mwaipopo, hizo hela za Watanzania ambao unalipwa kwa ajili ya kuongea upumbavu zitakutokea kichwa, zitakutokea puani. Nisikilize. Sikiliza nikwambie.
mimi namba yako ni nayo tu. Wewe unafanya wewe ujanja ujanja.
Sio ujanja.
Mimi nakwambia brother.
Mwaipopo nisikilize. Mwaipopo, hela ambazo unalipwa na CCM kwa ajili ya kuharibu maisha ya Watanzania. Na unajua watu wanaandamana kihalali. Hizo hela zitakutokea puani. Tuhesabu siku. Nisikilize, muda unafika na utapay the price. Unasikia Mwaipopo? Mwaipopo unasikia? Mwaipopo.
Wewe tu.
Mwaipopo ongea na mimi. Mwaipopo.
Utaongea mtu mpumbavu kama yeye.
Asa Mwaipopo sikiliza.
Maisha utaongea mimi mtu umefeli shule.
Nime
Uwezo wa kufikiri utaongea.
na shule ndio somo naijua. Asa Mwaipopo.
Huyo mbwa amesoma shule gani huyo?
Mwaipopo, hizo kazi wewe unamaliza lini? Unamaliza lini kazi?
Kasoma shule gani msenge?
Hii mission unamaliza lini kaka? Mwaipopo.
Niko nafikiri naongea na mtu mwenye akili bwana.
Mwaipopo Mwaipopo.
Unajua mwanzo unajua nilikuwa nakusikiliza sana, nifikiri ni mtu mwenye akili.
Sina akili ndo no. Nisikilize, sina akili na hizi akili ambazo nisikilize, mimi sina akili na ndio maana nimechanganyikiwa kwa sababu ya maisha ambayo mnatupeleka Watanzania. Nitakuwaje na akili? Na wakati mnaua Watanzania ili muweze kunani, ili muweze kujinufaisha nyinyi, nitakuwaje na akili kaka? Hiyo akili natolea wapi? Mimi na akili ya kula na kuvuka barabara.
Wewe ingia kwenye uwanja wa mapambano.
Sikiliza, mimi nimekwambia hivi.
Kwani tuna shida?
Mwaipopo, nimekwambia nitumie location kwa sababu ukiniambia uko sehemu fulani naweza nikafika usiwepo, nitumie location, nitatrack mahali unapoelekea. Shida ni nini Mwaipopo? Mwaipo?
Au ngoja niambie mimi nikupate huko wapi.
Kweli puuzi kweli, nimekwambia nipe yani wewe, yani mimi nataka nikufuate tena nataka nakwambia nitumie location, si nimekwambia nitumie location.
Nikupate. Shoga, shoga wewe.
Sasa shoga sio unapata hela za bure kaka kwa ajili ya kuwa chawa.
Shehe anasema msenge.
Shoga wewe.
Mwambiaje Skuta, mwambiaje
Ah, we ni shoga. Yani wewe shehe ndo unasema shoga. Hapo unajiita shehe.
Kisha unauingiza nani kataja ushehe wewe hapo, mbona hangaika?
Wewe si shehe, Shehe Mwaipopo, Shehe Mwaipopo.
Nuru, mwambie aje Skita kama unataka kuja, mwambie aje Skita huyo.
Shehe Mwaipopo. Mwaipopo, Shehe Mwaipopo.
Hauna chuki na Uislamu.
Hapana, sina chuki na Uislamu kaka. Waislamu tuko wewe, tuko wengi hapa. Mimi kwanza nimelelewa na Waislamu.
Linaanza kuleta udini ili lisenge kabisa.
Unaanza kuleta udini. Nimekwambia nipe location. Mimi sitaki uniambie uko hapa, si tumekubaliana, mbona usemi?
Uislamu unaleta nini?
Ah. Sikiliza shehe, afu shehe wenzako aongeage maneno mabaya. Wewe ushehe huo umefundishwa na nani?
Ubwabwa huyo.
Shehe, umetolea wapi maneno mabaya kama hayo shehe?
Shehe asiyekuwa na malinda huyo.
Nitumie location sasa. Si unitumie location, mbona utumie?
Nakwambia nitakapo kutia mikononi usije ukajilaumu. Haya yote huwa yanakwisha.
Ndio maana nataka nije unitie mikononi, si uniambie location, nitumie location shehe.
Da.
Mimi nakufuata mwenyewe unitie mikononi ndugu yangu, mbona sasa unapoteza muda shehe, shehe Mwaipo.
Itatia watu mikononi kweli? Muda umekuduka utatia watu mkononi kweli.
Sasa Mwaipopo leo ngoja nikwambie kitu kimoja Mwaipopo. Mwaipopo nisikilize. Tarehe 7 tunaandamana maandamano ya amani. Nisikilize Shehe Mwaipopo. Mwaipopo amekata simu Mwaipopo. Mwaipopo. Hapana, Mwaipopo hawezi kata simu kirahisi hivyo Mwaipopo. Mwai.
Kaacha ndala.
Ngoja kwanza. Mwaipopo hawezi kata simu kirahisi hivyo.
Apokei, hatopokea.
Gari bwabwa mmegundua?
Ilioga.
Da.
Libwabwa ili shoga kabisa.
Ilioga
Yaani lilioga kabisa se. Eti huyu ndo anakuja kutishia watu. Jinga kabisa.
Kumbe lilioga hivi. Mbona
Kisa limekaa kwenye kamera za waandishi wa habari ndio linaona kama vile lina nguvu.
Lijinga kweli hili.
Hamna kitu, pumbavu kabisa.
Simpe, no. Simpe ya time hiyo hiyo fundisho kwa wengine. Mwaipopo, mbona iti tena? Eti namba zangu ninazo. Hapana bwana Mwaipopo, huwezi kata simu kirahisi hivyo bwana. Wakati nina bando la kutosha, nimenunua vocha 60,000 unajua Mwaipopo.
Wewe unataka umwambie aje kwa Skita huyo.
Kile yake. Okay.
Ita, ngoja tu.
Apokee. Kashaogopa.
Asante kwa kuchagua namba unayopiga.
Amekata.
Nilijua.
Hawezi, ndio mfala, hawezi kupokea huyo.
Kashaogopa.
Acha ndala huyo.
Piga tena, mpigie tena, tukubali.
Mara ya mwisho jamani.
Tukuki
Hamna bucha yote ya ng'ombe, kitimoto si tukue yote.
Tukuyu hamna hata bucha ya kitimoto, yeye ushehe ameutoa wapi?
Mwaipopo kwani unapokea una alafu shehe anatukana ise.
Yaani Nuru huyo akipokea mimi nashuka.
Namba unayopiga inatumika.
Anakata.
Ameacha ndala, ameenda kusema
Ameacha ndala.
Anakata simu.
kusema kwa Samia.
Anaenda kusema
Anaenda kusema.
Anaenda kusema mama unanionea.
Yaani hatuna muda wa kupoteza, huu ndio muda wenyewe sasa.
Ile ngoma ya leo, Ngoma ya leo kwa sababu wao walikutana mashabiki wa Simba na Yanga,
Hata kipindi tuanze, yani tunaanza kesho.
Oya, inakuwaje wanangu?
walikutana mashabiki wa Simba na Yanga,
Poa, King of Love.
Safi, familia kama kawaida.
Wanangu, mnasikia? Mnasikia? Bamnyogodi, unasikia? Bamnyogodi, muda umeisha. Yaani, mmesikia Bamnyogodi? Muda umeshaisha.
Muda tena mwanangu, yani huu ndio muda wetu sasa.
Yaani hapa Umesikia? Umesikia Kingi? Oh, tumeshabakiza mwanangu jiwe moja, ambayo jiwe moja yani leo tunabidi, yani leo ndio inabidi yani tukaze wanangu, live ziwe nyingi. Si mnaona watu washaanza kujaa Bamnyogodi, watu wako wengi sasa kwenye live. Kwa hiyo huu ni muda sasa wa kukinalii. Alafu Nuru aache kusema maandamano ya amani, tunamwogopa nani? Nchi yetu si nchi, sio kwamba tumeingia kuna pasipoti au kwamba sisi nchi yetu, si mnaelewa? Hakuna amani, hakutupa amani mwaka jana wakati tunaandamana, hakutupa amani.
One minute. Maana wao wenyewe wamesema
Wanaanza usenge wao wa kuweka wana nini, wanaripoti,
Tuanze nao leo leo, tuanze nao leo leo hapa, tuanze nao leo leo.
Umesikia mwanangu, umesikia ground, umesikia?
Washaniletea warning, please tap tap guys, makopa kwa wingi.
Ground nguvu inaanza kesho usiku. Ground nguvu inaanza kesho usiku.
Hamna, tuanze nao leo leo kwenye mkusanyiko wa Simba huo.
Eh?
Kwa Simba tuanze nao leo leo.
Mimi nakwambiaje? Yani ground nchi nzima ni kesho usiku, kuanzia kesho usiku, yani tunakesha. Maandamano Kisingeli anaanza kesho usiku. Ina maana kuanzia kesho usiku, au sio? Mimi nitaka mimi Mwampopo mnipe namba yake. Maana asubuhi mimi nilishaambia huyu hapa hamna chochote, hamna lolote. Wale wenyewe walioweka pale mashoga. Si mnanielewa? Yaani wale walioweka pale wenyewe mashoga. Alafu hakuna mwananchi anayeogopa. Yaani kama yeye kweli Mwampopo amepewa hela na Abduli ili aweze kupromoti, sisi tumuogope. Sisi hapa mtaani hatumuogopi, au sio? Mitaani hatumuogopi.
Oh, nasikia Kingi.
Tumenisikia?
Oya.
Kingi. Sikia Kingi, huyo Mwampopo, Mwaipopo, unasikia?
Eh, Bamnyogodi.
Hilo ni genge la mapolisi na ma-KVZ na ma-KMKM kutoka Zanzibar. Hamna popote pale.
Omboi, huo mchoro wa Abduli. Mimi nakwambia mchoro wa Abduli.
Sino nachokuambia kwamba Abdul ndo kawaandaa watu. Yaani hao wametolewa Zanzibar ma-KMKM, ma-KMKM, ma-KVZ ndio yameletwa hayo.
Sikiliza. Okay, Sana. Tusimpe tagi mtaani sasa hivi wanataka watu kujua kwamba
Sasa kitu kingine cha kumasta nasikia kaka Kingi.
Oya.
Kama tunaweza tukapata yale masemi yale tukafunga njia.
Ndio haya mimi nakwambia, umesikia nani? Umesikia nani? Sam, sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani kwa muda huu uliobakia, sikia nikwambie kwa muda huu uliobakia, au sio? Kwa muda huu uliobakia kuanzia kesho jioni ni muda wa kufunga barabara. Ndio maana nikasemaje, watu mzidi kuwakumbusha matakataka ya watu yani wayatunzi, hamna kutupa matakataka. Yaani hamna kutupa matakataka. Barabara zote za lami ambazo zimeingia ndani ndani, zote ni za kumwaga usiku kesho matakataka. Gari ya polisi ikija ninateleza tu. Wanaturahisishia kwamba ni polisi ikiondoka na gari tunalala nayo, yani tunalala nayo. Na polisi ukikutwa wewe ni mwizi, yani wewe ni mwizi, na kipigo utakachokichezea mwizi anajua kipigo chake ni kifo. Yani hilo liende kabisa. Mwaipopo kama ndio sasa hivi watakuwa wanaendelea kusikiliza, ajue kabisa, ndio tunamwambia jeshi la mtaani ndio hili sasa, si ndio tunamwambia yani kabisa, tunamwambia huyo sio mboi kuma tu mmoja, tunamwambia kabisa Bamnyogodi, huku mtaani hakufai, yani huku mtaani hakufai. Yaani asilete pua kabisa. Yaani yeye atakimbia hii nchi kama alivyokimbia Mwijaku. Wamsaidie kumkatia tiketi ya ndege aondokee kupitia Kenya. Kwa sababu hiyo tu yenyewe hapo airport. Wanangu wa Gongo la Mboto wote sogeeni hapo. Wanangu wanalia ambao nimeambieni wa kuanzia nanilii. Wanangu wa wapi wa Buza. Buza nyie nguvu kazi au sio? Nyinyi msisogee hapo. Kwa sababu najua hapo ni karibu ndio. Wacheni wa Vingunguti, Gongo la Mboto na makazi mengine yote huko wasogee pale airport, hatoki mtu. Yaani hiyo ngoma hatoki mtu. Na lodi kuanzia hapa airport mpaka inaenda Tabata, lote humo ndani limwagwe uchafu, polisi hamna kupita kuingia, hamna polisi kupita. Kama nilivyowaambia, yani lodi kuanzia hapo airport linalotokea mpaka Tabata. Sasa hivi si wameweka lami, hasa mle kote kule. Oya wanangu, ni uchafu tu. Na hiyo lodi ambayo mpaka inaenda inatokea Kinyerezi, hiyo yote Bamnyogodi ni uchafu tu wanangu. Yaani ni uchafu tu. Gari zikija za polisi wanapokuja na ule mwendo wao, au sio? Mwendo kibati, au sio? Wateleze. Wakishateleza wajinga wakiingia ndani, au sio? Oya, kama ukimkuta polisi ni mwendo wa kumpiga mwizi, panga la kichwa unampiga polisi, nguo hamna kuvaa. Wanangu nimewambia ni nguo za polisi ukivaa, na sio wengine tukikukuta umevaa nguo za polisi, lawama hakuna. Lawama hakuna. Sina eleweka. Nguo za polisi ukikuta umevaa, lawama hakuna.
Hata kama una oili chafu,
Yaani na wewe utakuwa wewe mwizi tu vile vile.
Hata kama kuna mtu ana oili chafu, oili chafu asisahau. Malcolm, oili chafu asisahau.
Oya.
Oili chafu asisahau kumwaga barabarani.
Oya, yani umesikia mwanangu, matairi kwa wingi. Yani haya hapa maandamano sasa hivi mwanangu, matairi kwa wingi. Yani hakuna amani. Kwa sababu gani naambieni hakuna amani? Ah, sasa hivi hatutaki kuwapa nafasi ya kuweka beli. Si mibeli, si nini, hatutakiwi kuwapa nafasi. Sisi ndio tunatakiwa kuweka beli kila kituo. Kwa mfano uko pale wapi Buza kwa Lulenge. Pale Buza kwa Lulenge wanangu, ikiwezekana kituo. Yani sisi tutawekea vituo usiku. Na ili tuweze kufanikiwa kama nilivyowaambia wanangu, issue iliyoko hapa ni moja tu, ni kuchoma transformer usiku. Tutacheza nao. Yani tunaanza usiku pakifika ya asubuhi. Yani pakifika ile asubuhi, yani pamekucha, wao watatembelea mwanga wa mawingu, sio mwanga tena wananilii wa umeme. Yani watu wanatakiwa tuwaendeshe na mwanga wa mawingu wa wingu asubuhi. Yani ile usiku tukishachoma hizi nani transformer, ina maana wewe niambie, polisi hawa watakuwa wanatumia mwanga wao wa gari, na gari yoyote tutakayokuta usiku kuanzia kesho kwa mkia tarehe 7, wewe halali yetu. Yaani tukikuta gari usiku unatembea, yani hiyo litambulike kabisa. Na hii oni tunaambieni, sio kama mwaka jana tuliwapeni oni hizi mkajifanya nyinyi ndio mnatoa magari yenu, au sio? Na isitokee gari yoyote ya abiria inatembea usiku. Sio tunaelewana? Mnaelewa sijui yani. Gari yote ya abiria hamna kutembea usiku. Tukikukuta gari ya abiria inatembea usiku, we kwisha. Yaani abiria mtashuka, mwanze tena na nyie nali kunuti usiku, yani kunuti kwamba na nyie chukueni. Yani hiyo kila mtu sasa hivi anaandamana nchi nzima, sio Dar es Salaam tu. Tunduma kama nilivyoambia, kuanzia maeneo ya analia Mpemba, ili lirudieni, hata kama nikiwa sipo jamani, kumbusheni, wakumbusheni watu Tunduma, wapeni lecture kwamba kuanzia Mpemba alianze kufungwa ngoma, kuanzia Mpemba tutacheza nalo, ile boda inachomwa, ile boda inachomwa Bamnyogodi sasa hivi hakuna sijui nani huyu nani Mwana FA kuingiza gari zake bure pale, hakuna mawaziri kuingiza zao gari zao bure, wanazitoa sio au ziko sio wapi wenyewe, au sio? Wanaingiza bure tu hapa, si mnanielewa? Hizi gari mlizonazo zote za Mwana FA sio zinatoka Ulaya, zile sio Mjapani, mnajua, si mnanielewa wanangu? Ile boda imekuwa ni kama boda ya kwao wao, au sio? Sisi wenyewe tukipita pale tunatoa hela, mnajua bamnyogodi, yani mtu unanichaisa mimi unanichaisa 5,000, au sio? Yani inachotakiwa sasa hivi cha kufanya wanangu, kuanzia Mpemba Tunduma, kuanzia Mpemba boda lifungwe, yani boda linafungwa kuanzia Mpemba, hakuna mtu kupita kutokea Mpemba mpaka anafika wapi huku wapi boda, yani boda zote zina, yani boda lote lili linafungwa. Alafu unaona kuanzia Mpemba mpaka halmashauri mnahakikisha pale mnaweka kitengo, yani mnaweka kitengo. Akitokea polisi kati ya ubani, akitokea polisi kati ya ubani mtu unapandisha, si mnanielewa wanangu? Polisi akitia ubani nyie mnapandisha, hakuna cha kumwachia. Na ukipandisha pandisha jini manali, jini Subiani, jini Makata, mwanzo mwisho siku mnacheza nao tu wanangu, hamna kuachia wajinga, si mnanielewa wanangu? Yaani wakijitia tu anachomeka ubani. Ubani nini wanangu? Ubani gari, si mnanielewa? Bamiogodi, ubani gari. Yaani ikipita gari tu ndo kama leo wamechomeka ubani. Wakichomeka ubani wanangu, nyinyi mnachotakiwa cha kufanya pale, au sio? Nyinyi na nyinyi mnapandisha kama ni Makata, kama ni nanili Subiani unapandisha, si mnanielewa? Yaani hiyo ndio eleweke. Yaani likitokea gari lolote hilo, hiyo nanili wanangu, hiyo tochi, tukiweza kuzima transformer zote nchini usiku, gari yoyote itakayopita usiku, hiyo ni halali yetu, itaziba barabara. Ukijitia una akili sana, paki halmashauri huko huku Mtunduma, mkijijua madereva wa malori pakini kabisa halmashauri huko. Kama mnapaki halmashauri, pakini halmashauri. Hizo gari zenu mnazozipaki pembeni, hizo gari zenu mnazozipaki pembeni, mabosi ndo anakuja kututukana sisi huku, mabosi zenu, au sio? Sasa huku mtaani hatuwezi kuendelea kuvumilia, mtakuja kulala njaa. Na nyie maomboi, waambieni kabisa mabosi zenu, kesho kutwa hatutoboi, hatutoki. Haya maandamano sio ya kitoto. Haya maandamano ni picha pati 2, ili ambalo nyinyi wenyewe mlilisema bungeni, hili ni picha pati 2, hamtaweza kulizuia, ndo hili. Hakuna maandamano ya amani, si unanielewa? Na wanangu wa Morogoro, mimi nimewaambieni wanangu wa Morogoro, Chamwino hakuna ishu huko ndani ndani, Chamwino ndani ndani huko hakuna ishu. Tokeeni watu mwingie tauni, au sio? Mnajua kabisa huko Chamwino hakuna ishu. Mkisema mkae huko ndani ndani Chamwino huko, hata barabara zenyewe mnaona imejengwa sasa hivi imewekwa lami, au sio? Kutoka hapo Chamwino kuingia huko ndani kumewekwa lami. Hiyo yenyewe mnaweza mkaitekenya tu, ili mradi mapolisi wakitokea sometimes ni ya kuitekenya. Kuitekenya vipi wanangu? Nimeshapeni lecture. Ili tuweze na mapambano ni lazima kwanza tuchome transformer usiku. Mtaji kidela mchanuko nyuma, au sio? Mtaji kigodoro ushuzi, mnanielewa? Hivyo vyote vigodoro ushuzi vinahitajika kwenye matransformer. Pia vile vile msisahau wanangu, hii ligi ya mafuta bado inaendelea. Mafuta yamepanda bei, lakini sheli zina mafuta. Haya mafuta yote ambayo yako sheli wanangu, tunajichukulia kama wenyewe. Yani tukiweza kudhibiti upande wa huku na upande wa huku.
Kamanda, kesho sheli hazifunguliwi. Wamesema kesho sheli zote Tanzania nzima zinafungwa. Wamesema kesho.
Sikiliza damwana, sisi tunazifungua. Yaani wewe ufungue, wewe usifungue, sisi tutazifungua sheli. Tuna shida na mafuta, si umenielewa mwana?
Sawa sawa. Hapo hapo kamanda, nakuaminia, kanyaga nondo.
Ni lazima wameakanyaga. Yaani wewe mwana sikiliza, hawa wasenga wameakanyaga, yaani wameatimba mwaka jana, wanajua lipicha aliishi.
Ndio.
Oya, hii mwendo angalia,
Wapeleke mpera mpera tu, lazima wapelekwe mpera mpera hawa.
umesikia
Yaani
Hizo sheli
mwana
moto jivu, moto jivu,
ziko wazi.
tripu kokoto, umesikia?
moto jivu, moto jivu.
Tripu kokoto, tripu mawe, yaani tripu kokoto, tripu mawe.
Ndio.
Ukipumua tripu kokoto, tripu mawe, si umenisikia?
Transformer yote chini kesho, yote. Tanzania nzima iwe giza.
Wewe unanielewa?
Tanzania nzima iwe giza kesho. Tanzania nzima yote matransformer chini, yote iwe giza. Tajuana huko huko kwenye giza. Kanyaga kamanda, twende nalo.
Oh, umenisikia, umenisikia, umesikia, umenisikia. Angalia, umeona hapo Mbagala, wanangu mnaotoka Buza, nirudi nyuma tena Dar es Salaam, au sio? Mnaotoka Buza, angalieni, au sio? Wakati wao watapiga wataweka choma ubani pale kwenye hizi frame za nani za wanu, hizi frame za wanu wanangu, hizi mali yetu, yaani ieleweke, waliopanga katika frame za wanu si wajitahidi usiku wa leo, maanake kuanzia kesho ikishafika jioni Goma la Singeli likianza kupigwa nchi nzima, yaani Singeli ikipigwa nchi nzima hakuna kutoboa. Alafu ule usenge mnaoleta, mmesikia? Na nyinyi wanajeshi kumanina zenu, ngoja tuachane live tu kabisa. Ili show sasa hivi tumekuja nalo ili show, aogopewi mwanajeshi na aogopewi yoyote. Yaani kama nyie mmeungana na serikali, nyie unganeni nao tu, au sio? Ili goma itakuwa ni kama vita vya maji maji, yaani hiyo kuanzia kesho usiku ni vita vya maji maji. Oya wanangu, mimi naambieni kabisa, haya maandamano yetu mtaani, ili tushinde, mbinu ni moja tu, transformer zote chini. Si mnanielewa? Transformer zote chini, tutapigana usiku giza giza tu, hiyo ngoma nginja na tena. Na kama nilivyowaambia, vita vya ndani.
Malcolm, Malcolm, Malcolm.
Ngoja ngoja ngoja, unanikatisha mamnyogodi, mamnyogodi, ngoja mamnyogodi, ngoja mamnyogodi.
Hapo kwenye transformer kwa sababu kuna vitu vingine bwana inabidi tu nini bwana.
Eh,
Mi hapo kwenye transformer bwana nakataa kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji. Huwezi kuzima umeme.
sikiliza mamnyogodi, nisikiza, ndakuelekeza mamnyogodi.
Mi napinga.
Mamnyogodi wewe umewakishua, mamnyogodi wakishua vita hii ambayo unaiona sasa hivi. Nisikilize mamnyogodi, kama wewe hujai kutumia kibatari mamnyogodi, hata mimi mwenyewe nina TV langu la nchi 85 litakaa pembeni mamnyogodi. Huu ni mwendo wa vibatari mamnyogodi, mafuta taa hayakosekani.
Unajua wao wenyewe wapo kwenye kukata umeme ili
Ngoja kwanza, ngoja kwanza
Dada
kusudi watukomeshe.
mamnyogodi.
Saudia, dada Saudia, vita haichagui, vita
Umesikia? Sikia, umesikia Saudia? Saudia, sikia nikwambie kitu kimoja.
Eh, Kingi, muone
haichagui,
Hii ni vita Saudia.
Kingi.
vita haichagui, vita
Saudia hii ni vita ujue.
Haya.
Usichukulie poa hiyo, kesho watu wataingia rodi wako
haichagui,
Saudia, tulia, weka upande wa wewe, tulia Saudia
siriazi mamnyogodi.
Chochote chochote
kama ulipo.
Umesikia mamnyogodi?
kitakachoweza kufanyika kutusaidia kifanyike.
Saudia tulia. Hapa ni moto jivu, moto jivu ndo tutaelewana.
Mamnyogodi. Mamnyogodi, acheni huruma,
chagui chochote kilicho
Moto jivu.
acheni mambo ya nanili
mbele, maana wao hawachagui
Chochote kitakachoweza
mamnyogodi.
chochote
kufanyika ili
Hakuna huruma, moto
kinachotufanyia
kusaidia nchi
jivu.
sisi.
kifanyike.
Kinuke kisawasawa. Yaani kinachotakiwa maeneo ya Mpemba kinuke. Na tutawachanganya vipi? Akili zao sasa hivi wanafikiria Mpemba maanina halmashauri pale kinanuka pale ni katikati kinanuka, alafu kuna sehemu ukishatoka halmashauri kuna daraja pale, wanangu, lile pale kama yani sio kama daraja, lakini pale katikati huku upande bonde, huku upande bonde. Wanangu wa Tunduma, nikisema hivyo mnanielewa. Pale lipigwe gari vilicholwe pale gari pap, polisi hakuna atakayetoka huku, labda akaingie polini ndo akatokea upande wa pili. Otherwise pale kitakachofanyika sawa nangu, huku mnakiwasha ile ile, yani polisi atakayekuwepo akiishi Tunduma atatueleza wale ndugu zetu waliokuwa wanalenga silaha akiwa kule juu gorofani, na wale wa Uganda waliokuja Tunduma wataeleza walipitia sehemu gani. Lakini safari hii wanangu kabisa, naambieni, yani ni kukinukisha tu, hakuna chengine, hakuna maandamano ya amani duniani. Hata Nepal mmeona hakuna maandamano ya amani duniani. Maandamano yote duniani hajawahi kufanyika kwa amani. Mmeona hata maandamano ya watu huko Ulaya huko ya wale wakulima walifanya usiku kucha, hakufanya mchana peke yake, na walimwaga mauchafu barabarani.
Sudani, Sudani, Sudani kwa Albashiri, Sudani kwa Albashiri, tumeona kwa sababu Bashiri.
Si unaona? Si umeona? Sasa kitu chengine sasa, mnaotokea kuanzia Bunju Tegeta, angalieni mnaotokea sasa kutoka Bunju Tegeta, nyinyi mnaotokea sasa kuanzia Mbopo huko, au sio? Mbopo, Msumi mpaka mnaikuta Madale, au sio? Sogeeni hapa Wazo, si mnaelewa? Mnaikuta Wazo na mkitoka Wazo pale la Tegeta likiwa jingi, au sio? Mkifika mnazima moto, au sio? Mnazima moto na maanisha mnakiwasha moto pale Mbezi Beach kuna gesi pale, gesi ile ya nani ya Abduli, ile sheli ya gesi, ile sheli ya gesi wanangu ni kuchoma tu, hakuna chengine kilichobakia, au sio? Ile ni kuchoma. Mkitoka pale mnao kuwepo mpokawe kawe wenyewe rudini, au sio? Mkutane tu pale junction, mtakuta watu wanakinukisha, wanatokea Mbezi Beach wamekinukisha ile ile, yani mtu amejikuta kafungua baa yake mwenyewe aeleweki, au sio? Sisi tunamwambia funga baa, hatutaki walevi kuandamana, au sio? Tunachotakiwa sasa wanangu, tukifika Mwenge, tukifika Mwenge wanangu, tukifika Mwenge, oya pale ni shazi kwanza, pale yenyewe linapigwa goma na goma lenyewe la mimbo, au sio? Na pale wanangu, litakachofanyika kama wakutua tuue, lakini tukafanikiwa mchana peupe usiku huo huo usiku wanangu, tuingie lodi kubwa. Mimi napiga mahesabu ya kesho usiku, lodi ndogo ndogo, lakini tukifanikiwa kuzikamata lodi zote usiku ndani ya masaa 3 masaa 4, kinachotakiwa ni kuingia lodi kubwa. Sio, mnanielewa wanangu? Kuingia lodi kubwa.
Umeona? Tukiingia lori kubwa wanangu, kinachobakia pale tu hakuna tena cha bamnyogodi wa mama mnyogodi. Yani hapo ni mwendo vulu vululu, yani hapo ni vulu vululu. Mimi mwenyewe Malcolm hutonijua tena, au sio? Mimi sitokujua tena. Yani hapo ndo mimi sasa ndaiona nakomboa nchi yangu sasa. Ukiingia umejiona umeingia barabara kubwa. Wewe nye cha msingi wanangu, mtaji matairi, barabara kubwa zote zichafuke mitairi tu, mitairi ikiwa inachomwa mwanzo mwisho, yani mwanzo mwisho wanangu, miti bakola yote tuwe nayo, au sio? Ukija tripu makokoto, tripu mawe, tripu kokoto, tripu mawe, hawajinga hapumui, mimi nawaambia. Ila kama nilivyoambia wanangu, jinsi ya kuwapunguza polisi ni usiku tu, tukiwa tumeshazima umeme, ndio hapo jinsi tutakavyowapunguza. Mkiwa mmetoka sasa Ukutegeta, au sio? Mmeshafika Mwenge, oni pigeni TBC. Hawasenge walimtangaza Samia, sisi hatumtambui. Hawasenge walimtangaza. Tunachokifanya tulipoishia ndo tunaendelea hapo hapo. TBC inapigwa moto. Yaani TBC ni ipigwe moto, hatuijui sisi, hatuijui, hatuijui, haijatangaza ndugu zetu waliokufa, yenyewe inakuja kutangaza na mtangaza tu Samia, hatuijui. Nani mpumbavu mmoja kutoka Zanzibar, si hatumjui. Choko mmoja tu kutoka Zanzibar, hatumjui yani, au sio? Ah, senga senge wengine mmeona kama akina Mwaipopo, anakimbiza ndala tu, anakimbiza ndala tu, atakimbia mwaka huu manina, atakimbia nchi hii. Na nikikukuta Mwaipopo, nikikukuta mimi wewe, nikikukuta kama sio Magomeni Manzese, nikikukuta popote nitakusaka Mwaipopo, nitakusaka na wanangu. Wanangu tukimkuta Mwaipopo, si amesema ana jeshi, tunataka tulione jeshi lake sisi yani sisi tutamsalimia vizuri, na kama kwake tutamchomea nyumba, yani aone kabisa kwamba sisi tumechanganyikiwa, yani kwamba sisi tumevurugwa, na nyumba yake itachomwa tu vile vile. Kama ndo kapanga, kama ndo Abduli kamsaidia kampangia, na ndo kama kajiongeza mwenyewe kaenda kujenga huko, si maeneo ya wapi huko, au sio, si huko Malamba, sio wapi. Oya wanangu wa Malamba wote huko, Mwaipopo achomewe tu nyumba yake. Kama kajishobokesha kashaijenga kaimaliza nyumba yake, ni kuchomewa tu. Asifikiri hatumjui mtaani, na sisi tunamjua. Yani sisi wenyewe ni wauni mtaani, yani tunajua kila kona, si unanielewa? Alafu analeta shobo mayai hizi shobo mayai akampe mke wake na familia zake huko alipo, na alipopata hasara anakuja kisingizio cha dini. Kuna dini hapa imewekwa hapa, kuna mtu amekuja na dini hapa, au sio? Sisi tunaongea mambo ya serious, analeta mambo ya kisengesenge, namsikia tu pale, nikasema nipeni niongee naye mimi, yani nipeni niongee naye mimi Mwaipopo. Yani ile simu mimi ningemwambia kabisa, Mwaipopo, uko vizuri, uko vizuri kweli, au sio? Wewe kweli unajua bunduki, au sio? Wewe uko vizuri kweli, tuonane. Yaani tuonane. Wewe uko wapi? Niambie kabisa, mimi niko Magomeni hapa, niko Magomeni sasa hivi ndo nashindaga msikitini kutwa napiga stori tu nje msikiti. Mimi ningekwambia fresh, mimi nakuja hapo Kinondoni BAKWATA, si ndo naposhinda. Ningekwambia mimi nakuja, tukutane maeneo hayo, afu tuone miziki itakavyokuwa, au sio? Mkituchanganya zaidi, hata hiyo BAKWATA yenyewe tutaichoma moto. Yaani mkituvuruga zaidi, hata hiyo BAKWATA yenyewe Bamnyogo tutaichoma moto, au sio? Yaani nyewe mnatuchanganya changanya tu, mnaona kama sisi tunawasikilizeni, sometimes tunawachukulieni poa tu, mnajua senge baridi, au sio? Kwa hiyo Mamnyogodi mkifika TBC, au sio? Na Bamnyogodi mkifika TBC, mkishaichoma TBC, wanangu shukeni tu, mnashuka tu wanangu, yenyewe shukeni tu, au sio? Shukeni na makumbusho lile pale lile, atakayeshoboka anaadhibiwa tu, yaani atakayeshoboka anaadhibiwa tu. Kutoka pale makumbusho, kutoka makumbusho wanangu, mmesahau Bamnyogodi na Mamnyogodi. Mwaka jana tulisema Tigo na Airtel tunazichoma moto. Nyie mmesahau, yaani hilo mmelisahau. Katika mambo ambayo mmesahau Bamnyogodi ni swala la Tigo na Airtel, ni kuichoma moto ya huyu ni ya mtu CCM mtandao. Nafikiri nyinyi wa Tanzania hamna kumbukumbu za mwaka jana, tulikuwa tuna plani mambo mengi, alafu na tulitaka kuichoma Airtel pale Kinondoni. Sasa kinachotakiwa wanangu, au sio, ile Airtel pale, hata kama watakopo magwiji na magwiji, sasa safari hii tutatembea na mitungi ya gesi.
Yaani naambieni kabisa safari hii mitungi ya gesi itahusika. Hatuwezi maki ule mjengo ukiuangalia ule Airtel au ule Watigo pale Makumbusho, ukiuangalia ili uunguze unguze, ni lazima kwanza uwe na akili mbadala. Akili mbadala wanangu ni moja tu, ba mnyogodi. Kimtungi cha gesi mkikipasulia ndani mle, au sio? Kinatoa nanili kule, au sio? Mmoja tu akikaa kwa mbali akirusha wanangu, lile jengo lote kwisha. Tutaenda pale Airtel yenyewe kwisha. Tukitoka pale wanangu mjini, yani hiyo mjini ngoma mbadala. Sasa hawa CCM mtandao ndo watajua kwamba sisi tumevurugwa kiasi gani. Au sio? Si wao wanaonaga kama sio wanaongeaga ongeaga humu au sio wako nje. Sisi tuko yani sisi ndo tuko lodi. Alafu sisi mtatuambia nini? Mamnyogodi. Sisi mtatuambia nini? Yaani sisi mtuache kabisa. Mtuache kabisa. Yaani mtuache kabisa. Wanangu mliokopo Kigamboni, wanangu mlioko Kigamboni, au sio? Haina haja ya kuumia mkatupwa baharini pale darajani wanangu. Mimi nawaambieni kabisa mapema, Kigamboni yenyewe ikinuka yenyewe kama yenyewe, mkikinukisha yenyewe kama yenyewe, hakuna kutoka wala kuingia Kigamboni yenyewe wanangu, mnahitajika tawi tu la Kigamboni peke yake. Mkiimaliza Kigamboni yenyewe tu kuichakaza ile hapo hiyo hapo Kigamboni. Kumbukeni Kigamboni ndio kuna nyumba ya Makonda, shoga huyo mwenye anaendelea kuchoma sindano aongeze ipsi, au sio? Pale kwenyewe pale wanangu, kinachotakiwa pale kwake ni kufika wanangu, tunakinukisha. Yaani tunamuonyesha kwamba sisi ni machizi. Yaani tumeshachanganyikiwa kitambo. Si mnanielewa wanangu? Si mnanielewa wanangu? Yaani hii haina mswalie mtume. Yaani hii kabisa haina mswalie mtume. Hii haina mswalie mtume. Tukikukuta usiku polisi. Na hili tangazo ndio tunalitoa sasa. Hili ndio tangazo tunalitoa. Kina Saudi, hili ndio tangazo tunalitoa. Hatutaki lawama. Mwambie baba yako, kama baba yako ni kiongozi wa polisi. Baba yako si ndio nanilia anaendaga polisi au sio? Mwambie kaka yako hatutaki lawama. Maiti nyingi zitakazokuwepo sasa hivi za mapolisi tulikuwa tunawasubiri kitambo, na mtatuambia ndugu zetu walipokwenda wapi. Yaani tukikukuta polisi, ile picha la mwaka jana mliliona, ile picha la mwaka jana, au sio? Safari hii sasa, safari hii inakombolewa nchi hapa, haikombolewi Dar es Salaam hapa. Hii inazungumziwa nchi nzima hii. Yaani hapa tunaikomboa nchi, hatukomboi nanilii, hatumkomboi Bamnyogodi, hatumkomboi Polepole hapa. Si mnanielewa? Baada ya hapo, wanangu wa Kigamboni, msipite ile boy pale nanilii, msipite lile chaka lile, msipite lile chaka bovu. Mnaotokea Magomeni pale darajani msipite, njia ziko nyingi. Darajani pale msipite, au sio? Wanangu tunawapenda, wanangu mimi nawakubali, au sio? Wanangu msipite, mnanijua wanangu, mimi nawaambia ni ukweli wanangu, najua mnanisikiliza. Wanangu pale Magomeni kidarajani msipite, Kigamboni pale nali kwenye ile nali pale msipite, au sio? Ni lazima tuwe na sehemu zetu wenyewe kabisa, tunajua hii kama ni chaka tu chaka ni chaka tu chaka, kama nilivyowaambia mfano, natoleni mfano uko zako Mpigi, Mpigi toka usi, kama Mpigi au sio? Ukisema mpaka uje utafute lodi kuu huko nali tutakuwa tumenali. Tokeni Mpigi, mnakuja kuitafuta mpaka Msakuzi, Msakuzi kule, au sio? Kote mshachakaza, hakuna serikali ya mtaa, hakuna cha nini, mshasakaza yani mshachakaza kutoka Msakuzi mpaka mnaitafuta Makabe. Makabe msitokee na ile njia kwenda mji mpya, au sio? Achaneni nayo, njoeni sasa wanangu, njoeni kama mnarudi Goba, au sio? Njia panda ya Goba, au sio? Mkiwa mnarudi mmefika pale njia panda ya Goba, wanangu, mkipenda mnaweza mkajiachia, mnateleza na lami, lakini siwashauri mwende Goba, au sio? Naona bora wanangu turudini zenu wapi, turudi zetu wapi? Huku chini, turudi zetu Mbezi, au sio? Shukeni kistaarabu wanangu, ustaarabu pale ni barabara, kila barabara ni uchafu, uchafu ile miganda ya chipsi wanangu, miganda ya chipsi mtaji hiyo yote ni kumwaga barabarani, gari ikipita lazima iimbe nyoko. Mmenisikia wanangu? Gari ikipita lazima iimbe nyoko, si mnanielewa wanangu? Yaani mkiona kabisa hii hapa, au sio? Hii ni nanilii wanangu, hii nini? Hii viazi vya chips hivi ni vya kunali, vimeshaoza vime nini, ile mitakataka mitakataka na nini. Sometimes mnaichukua wanangu, huu mtaji leo wekeni hii kesho kesho. Wanangu tumebakiza leo tu, tukiamka kesho ndio ile alhamdulillah, au sio? Wanangu mnaelewa wenyewe. Yaani mikono tutanyoosha juu wanangu, au sio? Mimi kaka yenu nina kazi kubwa, mimi kaka yenu nina kazi kubwa, nina ngome kubwa, au sio? Nina ngome kubwa. Yaani nilikuwa nawaomba kweli wanangu wa Buza tusaidiane, lakini ndio hivyo, sina jinsi. Wanangu wa Buza bisheni tu mkisogea Keko, na wanangu wa Mbagala bisheni mkisogea Keko, ila wanangu ambao tupo karibu sasa, Oya, Tundu Lissu yuko wapi? Tundu Lissu yuko wapi wanangu? Oya, Tundu Lissu yuko wapi wanangu? Hamjui hata hapa Tundu Lissu alipowekwa?
Keko keko.
Yupo Ukonga. Si mmenielewa?
Ah,
Ukonga tunachanganya keki kwa hiyo lazima tufike huko.
Ukonga bwana, yuko Ukonga, yuko magereza ya Ukonga.
Ah, yuko Ukonga kumbe.
Sikilizeni sasa. Hii message senti inaenda kwao Wasenge. Hii message senti inaenda kwao Wasenge, wamekataa kumtoa Tundu Lissu. Sisi tunahitaji nguvu kubwa ground. Tunahitaji nguvu kubwa nini? Ground. Yaani wanangu tukishatoka yani Mbagala, mimi naambieni kabisa mkishatoka mmetoka wanangu, mmetoka pale Buza, mmetokea Tandika pale, mmesogea Mbagala, Mbagala mkakinukisha barabara zote, hakuna inayofanya kazi na barabara zote tumetawala sisi. Hata wali mbwa yoyote amevaa nguo ya kijani kwa maana zake. Baada ya pale tunatoka pale wanangu, Keko ile pale, sio kupitia nanilii wanangu, sio kupitia wapi? Sio kupitia nanilii kwenye nini, kwenye geti kule, kwenye geti uchawi wanangu, kwenye geti uchawi. Siwezi kuambia tupitie wapi, mshaelewa au sio? Nishawaambia ni kupitia getini ni uchawi. Kinachotakiwa wanangu ni moja tu, yaani kinachotakiwa hapo ni moja tu. Mkipata hata upenyo wa kupitia nanilii, kupita mimi au sio? Basi kwisha kazi. Yaani upenyo kupita mimi, mshanielewa hiyo, basi kwisha kazi. Wana kule ndani wengine tushawapa taarifa, tushawapa taarifa. Mkisikia ngwengwe ngwengwe ngwengwe, ujue huku ndio freshi. Na mimi naambia wanangu, niliwaahidi kama Tundu Lissu kawekwa ndani mwanetu, au sio? Ni lazima tumtoe, kwa sababu ni wangapi wamesingiziwa kwa kesi za kusingiziwa wanangu, au sio? Mmekula nyundo nyingi. Mimi nimewaahidi wanangu, mimi ili hapa Goma hili ndo nitalisukuma mwanzo mwisho wanangu, tunakuja kuwatoa wanangu. Hili ndo bonge moja la backup ninalolisubiria mtani, ambao maandamano hayatakwisha Tanzania mpaka kabisa tunaona kabisa na Ikulu imechomwa moto, tutajenga Ikulu nyingine. Kwani ile Dodoma si tumejenga wenyewe kwa kodi zetu? Tutajenga yeye ya Dar es Salaam kwa kodi zetu tena. Uchawi wote uliokopo pale wa CCM tunaenda kuuchoma. Si mnanielewa wanangu? Yaani wakitoka wale wanetu, hiyo ngoma Ikulu. Yaani wakitoka wale wanetu, ngoma naliongoza mwenyewe. Yaani nikifanikiwa hakuna kitu ninaomba Mungu mimi, naomba Mungu mimi, naomba Mungu mimi anijalie, Mungu mimi anijalie wanangu. Ndiye, yani tukilifungua moja tu, tukilifungua moja tunaambieni wanangu. Oya wale wanangu wakitoka kule kwanza hamna kulala. Mimi naambia kabisa wanangu hamna kulala. Skanka tutaivuta kwa wingi, au sio? Wanangu, skanka tutaivuta kwa wingi, nimewapromisi, au sio? Wanangu, tukitoka mle wanangu, ni moja kwa moja kuiondoa serikali, ni moja kwa moja kuiondoa serikali wanangu, tunatoka zetu mle jela pap, au sio? Hapa hapa nondo tunapiga mpaka watu wa jela wenyewe, kwa sababu nilishapiga nondo, wameelewa. Mwanangu, nyie mkifanya tu huko, sisi tutaelewa tu, wanajua kabisa, yaani hilo wanajua kabisa. Tukikinukisha na wao kule ndani watakinukisha. Hilo kaeni mngelijua. Mimi toka siku zote nawaambieni zimeshabakia siku moja kwa maana zao. Sasa kama zimebakia siku moja ukweli.
Ni mimi simsikii Bamnyogodi au ni yeye?
Hata mimi simsikii baba mnyogodi.
Ni simu anapigiwa sana.
Bamnyogodi upo? Okay, Bamnyogodi.
Binanda hosti baba mnyogo kwa baba mnyogodi.
Saudi, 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 kama namuona Bamnyogodi hapo alipomaliza huko ndo anapita mashati kiunoni na singeli.
Oh.
Oya, oya, hapa nasikika.
Na Bamnyogodi malizia, tumkaribishe kaka Ruge, naona yuko hapa.
Unasikika?
Unasikika? Mwanzo ulikuwa usikiki. Hi Miss Tanga.
Kama atakuongea fresh, mwacha aongee, mwacha aongee, fresh, mwacha aongee, mwacha aongee. Mwanetu mwache apige tagi.
Usishuke sasa, tulia hapo hapo Bamnyogodi.
Mnyogodi
Kaka Ruge.
Sasa ambia watu anifollow, ambia watu kwanza anifollow basi na mimi
usishuke, tulia.
Yes, jamani mumfollow hapa King of Love, mumfollow.
kwanza, na mimi nifungue live baadaye.
Mumfollow kamanda hapa King of Love. Namna hiyo. Follow follow watu 168 tunaweza rafiki zangu. Nice. Follow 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 nice.
Jamani, foloni account, foloni account Nuruvazi, Nuruvazi hapa foloni account.
Ah, unajua nilikuwa na mpango wa kusema huyu tu ni nani?
Foloni account Foloni account Nuruvazi. Nimekuja muda mrefu kinoma hapa. Nilikuwa nasikiza nondo za
We Wallahi muda mrefu kweli, hata kutuandikia chini.
Za Baba Mnyongodi. Mbona nimeandika hapo chini? Hapo chini nimeandika Nuru Vazi hapo.
Muda mrefu watu wakawa wanasikia nondo za baba Mnyogodi.
Haki ya Mungu. Mimi kwa sijui kama ni yeye.
Ah, nimekula nondo za Baba Mnyongodi. Baba Mnyongodi amejaa, yuko tele, noma sana. Wazee foloni account.
Okay.
Nuru,
Ah, tulia hapo akufollow. Huku
Watoto wa
Nuru,
tunamkaribisha kaka.
Mwaipopo. Eyo.
Nuru, ujue nikwambie kitu mwanangu, ground tumefanya kazi kubwa ya maandamano, yani tumeyatangaza vizuri, yani tumeyatangaza vizuri, yani ground mimi ninavyokuambia hakuna ambaye ajui swala la kesho.
Naam. Noma, noma sana.
Bamnyogodi Nuluvazi, yani ni muda, yani nakwambia ile alhamdulillahi, yani ile tunalipiga vizuri alhamdulillahi tunalipiga vizuri tarehe 8.
Mzee, unasikia Malcolm? Malcolm unasikia?
Eh, oi.
Nimempigia simu yule anasema wanaruka kwenye kamba. Amekataa kunipa location, kumbe muoga kinoma yule bwana. Anaitwa Mwaipopo.
Nikuwepo asubuhi nimekinukisha hapa, mimi nilisema mimi jana naamka usiku, au sio? Nakuta yeye ndo zile clip zina kule X zinasambaa. Nikasema hivi huyu msenge kumbe ya maana kumbe yuko serious, au sio? Ina maana hajui kabisa kwamba wenzio alikimbia hii nchi, au sio? Hajui kabisa kwamba ana wake wawili, alafu kumtaani watu tunamjua, alafu tutakuja kumtia naliki beliti kama mwizi, hajui hili swala au inakuwaje? Sema nikwambie kitu.
Anacheza na hatima za watu mzee. Anacheza na hatima za watu Bamnyongodi.
Yaani Bamnyogodi nikwambie kitu, huyu anaona kama sisi tunacheza. Yaani hapa anaona kama sisi tunacheza. Sisi ni zaidi ya Nyerere. Kama alivyosema mke wa Nyerere, mme wake walikuwa ni kipindi hicho anaokoa hii bendera, au sio? Akaja kipindi chengine wanajenga nchi, si wamejenga wapi? Hakuna walichojenga, au sio? Bamnyogodi, sasa hivi sisi ndio tupo wenyewe, tunataka kuichukua nchi yetu, tunataka kuichukua nchi yetu.
Yeah.
Hatuwezi kutawaliwa na Wasenge kutoka Zanzibar. Hili lieleweke kabisa. Hatuwezi kutawaliwa na Wasenge. Kahama oya, huko mlivyojazana Wapemba si Wazanzibari, maanina oya, ondokeni. Kuna yani, ondole, mimi sitaki kutukana nyie, mjue sitaki kutukana. Oya, wauni watawavutisheni skanka nyie, mtakimbia huko, yani mtakimbia, mtapanda helikopta, mtaletwa helikopta nyie za msaada. Yani ondokeni mapema, yani tarehe 7, yani ikifika tarehe 7 nyie ondokeni, kwa sababu ilo shazi la kurudi kwenu Pemba Zanzibar mtolipata, kwa sababu hata huyu Azamu mwenyewe hatumpitishi, kwa sababu alimpitisha Samia kwenye vyombo vyake vya habari mwaka jana, alitukata kwanza pumbu huyu. Huyu Azam ndo alitukata pumbu, ujue Bamnyogodi, kwa sababu sisi tuko kwenye maandamano tunasikia eti Azamu, watu wapo kwenye maandamano, watu wanasikia eti Azamu anamtangaza Samia. Wewe kuma Bakhresa, sikiliza nikwambie, yani si wenyewe tukupitishi tu vile vile, yani si wenyewe tukupitishi kabisa, yani kabisa, nasema kabisa hatumpitishi kwa sababu yeye ndo alikushirikiana na TBC kumpitisha. Na safari hii tukipata hasira sana, yani na safari hii tukipata hasira sana, ile kona Buguruni yenyewe tunaweza tukabisha, tukifungua geti tu lile, tukifungua geti umekwisha kiwanda chako, yani hilo nakupa taarifa. Yani Buguruni kwenyewe watu tukichanganyikiwa zaidi, tukifungua ile geti wewe umekwisha. Yaani hilo ndio kabisa ieleweke, yaani kwamba hiyo ieleweke kabisa. Tukijaribu kufungua geti tukafanikiwa, labda uweke geti la chuma, la chuma, sio vile ulivyoviweka ya chuma, kaweke pale geti la chuma. Lakini na tukifungua kufungua geti, we Bakhresa, wewe ndio ulijifanya kumweka yani kumtangaza tangaza Samia, na ndio maana baada ya pale anakupa kupa tunzo za kishoga shoga, au sio? Hatutaki usenge wa kinanilii hapa, au sio? Hatutaki. Kama mmepeana wenyewe, peaneni wenyewe mikataba yenu ya kisengesenge, peaneni wenyewe, au sio? Wanangu, tusisahau Palm Village. Palm Village Abduli ana nyumba, sio tu Arusha. Ile nyumba ya Arusha kaimalizia. Wanangu wa Arusha, msione nisameeni. Wanangu wa Moshi nisameeni. Bamnyogodi nimepitiwa tu, sijataja Moshi, sijataja Arusha, lakini nisameeni, ni ngome za ushindi.
Malizia dakika moja King, tukaribishe wengine. Bamnyogodi.
Wape wengine, mi mwenyewe simalizage, wape wengine.
Uko vizuri by the way, safi sana kijana.
Makidhani kibla ni huko ama ni huko? Kibla ni huko ama ni huko? Mbona huko? Kwani barabara iko vipi? Msikiti si unaona kibla yake ya utaona. Ule msikiti kule, si kibla yake ni
Skwedela, Skwedela. Hey, kaka Nuru utakuja kutuua.
Skodela maana yake sogea. Sijali.
Ah, okay, Skwedela sogea. Okay.
Yeah. So guys, Au usijali, lugha za mbinguni hizo.
Ndo lugha ya kutoka wapi?
Nuru,
Yo, yo.
Wape kama unaijua Mwanza, mi Mwanza siijui vizuri. Kama kuna mtu anaijua Mwanza, hebu tajeni vitu vya msingi vya muhimu Mwanza iparalyze. Kuna vitu sehemu Mwanza inatakiwa kuparalyze, serikali isifanye kazi. TRA zote za Mwanza zote zichomwe moto. Sasa hivi twende katika sehemu ambazo kabisa CCM hata baada ya maandamano hawezi tena kufanya kazi, hawezi kuchukua kodi nchini, hawezi kufanya nini. Hebu tajeni sehemu za muhimu hapa. Imebakia muda mchache Nuruvaz, kesho ndo tunaimaliza. Kesho jioni mida kama hii Bamnyogo saa 12 na dakika 10 kama hivi, bodaboda anatembelea mguu nanili, anatembelea nini? Anatembelea nanili mwendo kindala, anakiweka kindala chini, pikipiki nyingi, misele mingi. Umeona? Yaani mida kama hii kesho ni mida ya kukesha, au sio? Toeni location. Mtu aje hapa anasema anatokea Mwanza, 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 itaje Mwanza, watu wajue, na Mwanza yenyewe inatakiwa irekebishwe. Mtwara unakuja Mtwara unasema mimi nimeitaja Dar es Salaam, au sio? Nimeitaja Swiba Morogoro, au si nimeitaja labda tuseme labda nanili, nimeitaja labda Tunduma. Wewe njoo, unaijua sehemu fulani, njoo sema kabisa sehemu fulani inatakiwa ipigwe moto. Hiyo ndio ishara tukusha kazi. Taja magari ya Esther yako sehemu gani ya Mwigulu Nchemba, huyu shoga, yatajeni tena. Mimi sasa hivi sijui ahadi yake kaifichia wapi tena Manina. Mwaka jana tulipiga moto, sasa hivi itajeni tena na sehemu nyingine, ana amejenga ahadi nyingine kubwa.
Okay, asante sana King of Love. Jamani, tuendelee kutaptap. Mimi huku wananiletea sana hizo nini woni, wanazileta sana, napambana nazo, napambana nazo, na zikizidi ndo baadaye uwaga tunashushiwa live. Kwa hiyo kupambana kwengine ni nyinyi watu ambao mko down hapo, mkitaptap kwa wingi na kutumatuma makopa kwa wingi, mtanisaidia the way na mimi napambana nao huku juu. Tusichoke wapendwa wangu, hatuna choice. Kama tukizubaa ndo hivyo wanaruka nazo. Okay. Kaka Ruge, mambo vipi kakaangu? Karibu mike kwako.
Bwana kwanza, bwana shukrani kwanza nimpe Bamnyogodi bwana, Bamnyogedi anagonga kweli rafiki yangu huyu jamaa. Huyu jamaa noma kweli bwana. Hapo wewe. Wewe haya bwana. Hapo hapo ndugu yangu, hiyo ndio habari yenyewe rafiki yangu. Hiyo hiyo. Yaani hiyo hiyo. Sasa mimi nataka niongee mambo machache. Kwanza, wananchi wa Tunduma, wananchi wa Arusha, wananchi wa Mwanza, wananchi wa Dar es Salaam, wa Kahama, wa Tarime, wote ambao madhira yale yaliwakuta Oktoba 29, ambapo serikali ya Tanzania iliamua kuchukua bunduki na kwenda kuanza kuua mtu mmoja baada ya mwingine. Si maandamano hayakuwa, ilikuwa ni baada ya maandamano waliamua kufanya hayo mauaji makusudi. Sasa wewe kama umezika jacket, umezika ndala, umezika viatu, muda ule ambao Mungu aliupanga umewadia, ndio huu hapa. Tulikuwa tunauhesabu siku nyingi, umewadia, ndio huu hapa sasa. Unayo nafasi yako ya kwenda kulipiza kisasi. Kwenda kulipiza kisasi ni kuingia barabarani na kuidai nchi yetu Tanganyika. Nafasi imewadia wazee. Wote ambao mlifikiri kwamba mtatunyamazisha, hii ngoma imewashinda, imewalambeni. Hakuna ambaye amenyamaza. Wewe ufanye vyovyote utalambwa tu, yaani kwa staili ya aina yoyote ile. Nchi hii, ngoja niwaambieni ndugu zangu na wadogo zangu, niwaambieni ukweli. Hii nchi mnavyoiona Tanganyika, Mungu ametupa sisi sote sote kwenye nchi hii tulikuja uchi wa mnyama na tutaondoka tukiwa uchi wa mnyama. Hakuna aliyekuja na magorofa wala tukutuku. Kwa hiyo hakuna mpanya wa aina yoyote, narudia tena, hakuna panya wala kenge wa aina yoyote anaweza kutupangia sisi tudai vipi haki yetu. Narudia tena, labda mjanielewa. Hakuna panya wa aina yoyote kwenye nchi hii wala kenge wa aina yoyote anaweza kutuamulia sisi tulale saa ngapi, tuandamane vipi, tupangeje vipi, tufanye mambo yetu kivipi. Hajazaliwa na hata kaa tokee, unless labda akae huko Ulaya. Kwenye nchi yetu wenyewe. Kumbe babake walai, nyinyi wazee mnacheza, yaani nyinyi mnachekesha wazee, yaani sisi tutafute nchi yetu Tanganyika yetu, mali zetu tutake kuzirudisha ili Watanzania wote wagawane Mungu alichotujalia. Alafu kikundi cha watu wachache mchukue bukubuku buku mbili tatu mwagee wa Tanzania wa Tanganyika waende waseme tu wakatae maandamano kwa kuwatumia ujinga kwa elimu mliowapa wenyewe. Sisi tumeendelea kaka. Sasa tulikuja Marekani kufanya nini? Mama zenu. Wewe unafikiri tulikuja Marekani kuchora magorofa tu? Tulikuja kupata elimu tuwape na wenzetu waige hivyo hivyo.
Tuishi nao, na ndio maana tukiongea lugha moja tunaongea na ndugu zetu. Cha kwetu ni cha kwetu wote, kwa babake wale. Afu nyinyi mnatuchezea wazee. Maandamano ndio lugha pekee, maandamano ndio lugha pekee. Maandamano, Irani wamefanya maandamano zaidi ya mara 6, wameuawa zaidi ya mara 3. Wewe utatuambia nini sasa? Msiandamane mtauawa. Irani wamepigwa risasi 2007, wakarudi tena wakapigwa tena risasi, wakarudi tena wakapigwa tena risasi, na bado tena wanaandaa maandamano mengine sasa hivi. Wewe utatuambia nini sasa? Wale ambao mmewaua, Mungu rest in peace our brothers, mashujaa wetu, wadogo zetu ambao mliamua kusema kwamba tunaichukua nchi leo. Sisi bado tunaendelea na hizi, tukiondoka sisi watakuja wengine, watakuja watu after sisi tukishalala makaburini, watakuja wataendeleza. Hii safari ni ndefu kwa babake. Wewe ulifikiri safari ya kuondoa watu waliokaa miaka 60 nafikiri ni mchezo? Maandamano ndio lugha pekee. Sasa nyinyi mnasema mna vikosi, kuna mtu mmoja kaja kikosi kazi, mnapewa maiki, mnapewa platform, muongee hivyo. Yaani muongee uasi, wasenge nyinyi, muongee uasi mbele ya vyombo na jeshi la polisi, na jeshi la polisi linakaa pale linawapa vyombo ili waongee huo ujinga. Sisi tushaelewa ninyi mnafanya nini wazee. Mna promote mkifikiri kwamba Watanganyika ni waoga. Kwa hiyo nendeni mkatishe. Na kwenye kile kikosi nimemuona nani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila alikuwemo amevaa maski. Si uliona domo lake kama chaijaba lipo pale kwenye ile maski, ukivuta kwenye ile huyu si ndio Mwampopo. Ukiangalia wale kwa wamevaa maski wale kwa Mwampopo, mimi simjui huyo jamaa mwenyewe ni msenge tu. Sijui anaitwa Mpopo, sijui Mpopo, potelea mbali. I don't sihitaji hata kujua jina lake. Ukiangalia utaona domo la huyu hiki kilaza kingine anaitwaje? Chalamila na yeye sijui jina lake, atajua mwenyewe. Lipo pale. Sasa kwa sababu nyinyi mmeamua kusema na sisi tunacho kikosi maalum cha kulinda watakaovuruga maandamano haya. Kumbe babake wanipe kinanda, ndugu mdogo wangu, nipe kinanda. Na sisi tunacho kikosi cha kulinda maandamano haya atakayevuruga. Sasa kwa sababu mmekuja hivyo na mnapewa airtime na serikali. Sasa si kawaida Tanzania sasa hivi kusimama ukasema na kikosi ni kitu cha kawaida, msiogope. Wao si wamepewa airtime, si ndio? Wamelindwa na jeshi la polisi, waongee, si kile kikosi cha uasi. Sisi tunashindwa nini? Wewe umeweza na nini na sisi kumbe tuna nini? Ngoja nicheke kwanza, niweke maiki yangu vizuri. Wewe umeweza una nini? Nishindwe mimi nina nini kwa babake kwenye nchi yangu? Sasa na sisi tunawaambieni kabisa ukweli kabisa wa Mwenyezi Mungu. Wallahi nawaambieni kwa jina la Mwenyezi Mungu, wallahi na hapa wallahi tunavyo vikosi vya kulinda maandamano haya yasiharibike. Sasa jichanganye, njoo na hilo limaski lako, njoo nalo. Kama hujaacha matako pale barabarani ukachafua barabara, haki ya Mungu, nyinyi wasenge mtachafua rami, mtaalisha. Kweli nawaambia kweli, Watanzania wana hasira wazee, Watanganyika wana hasira. Hamwezi mkaua ndugu zao mkawazika, alafu kweli watu wasishikwe na hasira kuingia barabarani. Rafiki yangu, hizi 10,000 watu wamekula wamelamba. Mimi kuna wanangu walikuwa wanapiga kaka, hizo 10,000 yetu wanatuandamanisha hapa Manzese, eti tukafanya biashara kwamba tumekataa, tushazila na barabarani tunaingia kama kawaida. Bwana, mimi niwapa asalamu alaykum wadogo zangu wa Manzese. Manzese, Manzese, asalamu alaykum Manzese, wafanya biashara, wallahi wafanya biashara wa Manzese, vijana wa mbwa mwitu wa Manzese wenyewe wale wenyewe wamesema, kaka, mimi tena mdogo wangu aliuawa kikatili, mimi nishakula 10,000 yake hiyo msenge, na mimi nitakuwepo barabarani, nitakuwepo. Wewe tulia kaka. Nikamwambia da, Mungu katubariki Watanganyika. Hawa ndio Watanganyika sasa, kudadeki. Hawa ndio Watanganyika. Wengine baadhi wameingia mkenge maskini. Sasa nini? Nchi hii itakombolewa kwa maandamano tu. South Africa ilifanyika hivyo hivyo, Iran inafanyika hivyo hivyo, nchi zote zinafanyika hivyo hivyo, kila sehemu kunafanyika hivyo hivyo, ni maandamano tu. Na maandamano ndo haya hapa. Sasa Mungu ametubariki sisi, tusemeje? Wallahi wa billahi, wallahi subhanahu wa ta'ala, Mungu ametujalia sisi kama Watanganyika nguvu na nguvu ya asilia kama Watanganyika. Sisi ndo vijukuu vya Nyerere, sisi ndo vijukuu vya Mtemi Ngwale, sisi ndo vijukuu wale ambao walikuwa kina Milambo, sisi ndo vijukuu vyake. Ndio awamu yetu hii sasa hivi tunamalizia, watakuja awamu nyingine baada yetu sisi. Nawaambia kesho kutwa, kesho ni barabarani wazee.
Sasa unaweza ukasema, wewe uko Marekani na unahamasisha. Mimi siko Marekani, niko babake, niko Tanzania. Unasemaje sasa? Haya, unasemaje sasa? Tanzania nipo, Marekani nipo, niko everywhere my brother and sister. Kama ulikuwa ulijui hilo, niko kila mahali mzee, napatikana. Sasa nayo tuogope. Wazee, mmetupa elimu mbovu nyinyi Wasenge, mmetupa elimu mbovu ili kusudi mje mtuuzie ujinga huu. Wewe unasema wasiandamane huku akaunti zimenona. Hebu angalieni Watanganyika wadogo zangu. Mwigulu, hawa wote mnaona wanasema kataeni maandamano, wanataka kutuvurugia amani, ili kusudi mali zake yeye aendelee kuiba, aendelee na utajiri, aendelee kufanya anavyovifanya kwa kuwaibia Watanzania. Anakudanganya wewe, angalia walivyokuwa Wasenge hawa jamaa. Anakudanganya wewe usiandamane ili kusudi yeye aendelee kumimina utajiri na kujivunia mavuno tu babake kwenye nchi ya Tanzania. Hawa Wasenge wanavuna mavuno, mavuno takatifu. Hawa jamaa wanavuna mavuno takatifu. Mwangalie Mtanganyika halisi alivyokomaa mzee, alivyochakaa. Kaptula ishachanika mzee, maskini maisha shamgonga, shampiga kweli kweli. Wao wako kwenye Verosa wanatembelea magari makubwa milioni 500 500, alafu wanalisha Watanzania wajinga. Msiandamane bwana, tulinde amani yetu. Lenyewe liko linalindwa pale, limejaza utajiri, lina mipesa kila mahali, na hiyo mipesa limewaibieni nyinyi, alafu linakupa 10,000, nenda nenda kazuie maandamano. Hivi kweli akili si hiyo? Ni akili au ni mavi hiyo? Hiyo ni mavi hiyo. Sasa sisi tumeshatoka huko wazee, mlikuwa mjui eh? Sasa ndio tunawapa, tulishatoka huko miaka 47, tulitoka huko Oktoba 29. Huko tulitoka Oktoba 29, tukakaa tukakubali kwamba mwendo kuanzia sasa hivi kwa kutoka Oktoba 29, hii ndio safari yetu, huu ndio mchaka mchaka wa kuondoka na hawa jamaa. Popote ulipo, ulipo wewe nipo na mimi, ulipo wewe upo, blood to blood, brother to brother. Sisi sote ni brothers, wote sisi ni Watanganyika vitovu. Kaburi ya babu yangu, bibi yangu, mama yangu, wote ndugu zangu ambao wamefariki iko pale Tanganyika. Nina haki ya kuipambania haki hii, na mimi nitasimama mpaka haki inapatikana, na haki itapatikana wazee. Hakuna ambaye amepoa mpaka wote hapa mnatuona. Washushe maakaunti, wapandishe. Sauti hizi mtaendelea kuzisikiliza na kuzisikia kizazi na kizazi mpaka haki itakapopatikana. Babake anunuliwi mtu hapa, anunuliwi mtu hapa, wewe anunuliwi mtu hapa mpaka hiyo Tanganyika tumekomboa. Ni vizuri tuendelee hata kutawaliwa na wazungu kuliko kutawaliwa na mijambazi meusi mikatili. Ni mara 10 wazungu, tukiwapa wazungu kesho tu tunawagonga makofi, wanaondoka, wanaogopaga ngumi wale. Ngumi moja ya kushoto yule anakimbia mzungu. Haya meusi ni kama maruba yanaganda, haya ni mavampire. Hili ni bibi la Kizimkazi, ni jini jitu shenzi, shetani. Hili bibi hili li Samia hili ni shetani namba moja, lilinyonya damu, ni Boko Haramu hili bibi. Nyie mnaliona lina akili hili? Hili bibi halina akili hili, lina laana hili. Wewe kuua watoto alafu ukaongea vitu vya namna gani? Sasa sisi tunasema hivi kwa kumalizia, nasema hivi, nasema mimi sasa, mimi mwenyewe kama Mtanganyika nasema hatutakaa tuache mpaka haki za wadogo zetu ambao mmewaua mpaka zinapatikana, mpaka nchi inakombolewa. Kama CCM ndio hilo, CCM lenyewe lishakufa kwanza, hatulijui hata hilo CCM. Sisi tunadai watu mliowaua, haki ya watu mliowaua. In Tanzania sasa, in Tanzania labda niweke na Kiingereza ili kusudi na wazungu nao wasikie tunachotaka kufanya. Ama ni mwage ungenge hapa sasa hivi na wazungu nao wasikie. Maana tukiongea Kiswahili wanasema oh, oh, oh.
Mwaga kaka, mwaga.
Tuwapelekee wazungu na wenyewe taarifa kwamba Tanzania hakuna haki, hakuna amani, hakuna chochote, na watu wanaendelea kutekwa, na serikali ya Tanzania ndio inafanya kazi yake kuzuia maandamano, lakini haitibu ugonjwa. Ukitaka kutibu ugonjwa unaenda kwenye mzizi ulipoanzia. Madogo hao wamehangaika na nchi hii, maskini ya Mungu. Hatutaki hii, hatutaki hii, nyie mnawapangia. Narudia tena, ambaye ana uwezo wa kutupangia pumzi yetu anaichukuaje? Ni Mwenyezi Mungu pekee. Ni Mungu pekee ndiye anaweza kutupangia atachukuaje roho zetu. Wewe umejipa mamlaka ya kuchukua roho zetu, kutupangia tulale saa ngapi, tuamke saa ngapi, tuongee nini, tusiongee nini. Saa yoyote tu unatuchukulia. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu kwenye nchi hii, wewe ni Mungu. Kama sio Mungu tutaendelea kubabaki. Uweni Watanganyika wote, uweni sasa wote kama mna uwezo huo. Kama wewe sio Mungu, usijipe mamlaka ya Mungu kubabake zako. Wewe mwenyewe una ngozi kama mimi. Subiri uone na wewe kinyeo chako kianguke hapo, uone watu watakavyokifanya. Hawa Wasenge lazima tuwaweke kwenye juu juu, vinyeo vyao waone kwamba na viko hatarini. Serikali hii, hawa Wasenge lazima tuwapelekee moto, waone kwamba na wewe wao vinyeo vitaondoka saa yoyote. Bila hivyo hawa wanaendelea na makateli, ni genge la makateli.
Tumewambia Marekani, tumewambia, alafu mjitu moja linakuja, "Wewe, Marekani tuko vizuri." Wewe wazungu unawajua ama unawasikia wazungu wewe? Wewe wazungu unawajua? Leo hii unaweza ukamwambia hivyo hivyo, hata ukimwahidi utampa almasi yote. Hata ukimwahidi leo hii Marekani kwamba nitakupa almasi, msafishe mama, sijui nini, ataichukua almasi, lakini atapambania haki. Sasa huyu bwana Kombo alienda kule Marekani akapiga piga vipicha viwili vitatu, akaja Marekani tuko nao vizuri. Nimekwambia hivi, Marekani wanacheza na sisi, wako pamoja na sisi. Nyie uzeni sura mtakavyoweza, fikeni popote, tukipeleka kila saa tunakumbushia mauaji, dictatorship, udikteta popote duniani haukubaliki, na ndio udikteta huko ndani ya Tanzania. Udikteta ndio tunauondoa huo udikteta, na hautakaa utokee tena. Na wewe nyie mtajionea, ndugu zangu, tuko hapa tunacheza hii ngoma na hatuachii tulipoweka. Tumesema hivi mpaka haki ipatikane. Wallahi nawapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama huyu ndio Mungu mwenyewe ambaye ametuumba sisi, anatupa hii pumzi, hii pumzi hata ichukua mpaka nchi imekombolewa. Na waahidi, I promise you my brother and sister, I promise you today, I promise you all of you, haki itapatikana kwenye nchi hii ya Tanzania, iwe kwa staili yoyote ile, iwe kwa uzima ama kwa kufa ama kwa staili ya aina yoyote, haki itapatikana. Na wallahi nyinyi Wasenge ambao mmejimilikisha, mnafikiri kwamba nchi ni ya kwenu, tuko hapa, tutayaona haya, tuendelee kuishi, tutayaona haya. E bwana, mimi niseme na wakabidhini Nuru, tusonge mbele wote wanaharakati, tunasaudia wadogo zangu nyote yote, sauti hizi hazitazimwa na nzi wa aina yoyote, panya wa aina yoyote, mbwa wa aina yoyote, puma wa aina yoyote, hata zima kitu cha aina yoyote hapa. Wazee tumekataa sasa. Wote niuzia mimi woga, wewe umelogwa rafiki yangu mimi uniuzie woga mimi, umetoka wapi wewe? Ndugu zangu, tuendelee. Sabasaba ndo habari yenyewe. Sabasaba, katiba inakupa mamlaka ya kuongea Sabasaba. Katiba hii, katiba mbovu inakupa mamlaka wewe kama mwananchi wa kuingia kwenye maandamano na kupambana. Hii katiba yao Wasenge hawa, hii ni bovu linakupa wewe kuongea. Hapa ninapoongea hapa, naongea kwenye ibara ya 8, yaani nina kifungu kipo kwenye katiba kinaniruhusu mimi kuongea ninavyoongea hivi. Ibara ya 8 inaniruhusu mimi kuongea hiki ninachokiongea. Sasa utanipangia mimi nimesoma kumanina wewe. Msiwadanganyeni hao wengine. Nendeni mkawadanganye hao hao mnaowadanganya. Na hao Watanganyika watakombolewa tu. Mnawashikia akili kwa sababu ndio hivyo, mnawatishatisha, mnawapa 1000, 2000, 5000, lakini mkija kwa ambao amesoma huwezi kuniambia kitu kaka, kwa sababu najua mmeua watu, najua kabisa mmeteka watu, najua mnaendelea kuteka watu. Unafikiri sasa haki itapatikana vipi kama hatujaipambania? Haki itakufuata sebleni umelala? Tuambiane sasa hivi Watanganyika, haki itakufuata sebleni. Wewe una uhakika Samia atakupa haki wewe? Yeye anafurahia kuteka na kulipa watu wanaoteka. Mwanae ana kikundi cha utekaji Tanzania, anakilipa. Usalama wa taifa wote unalipwa na serikali hii, ndio wanafanya mambo ya utekaji na vikundi vingine. Wewe unafikiri atakupa wewe? Hata kweli una uhakika atakupa haki hiyo? Kwa hiyo na sisi tukae nyumbani tuendelee kutekwa, tufirwe, tuseme ah, Mungu kapenda. Mungu ana mambo mengi ya kufanya, tusimpe kazi Mungu. Na waombeni wadogo zangu, Mungu ana mambo mengi kweli, tusimwongelee majukumu mengine ambayo hana. Kupambania haki ni jukumu letu, wala sio jukumu la Trump. Trump yuko Marekani, ni rais, wala sio jukumu la Umoja wa Ulaya. Ha, ni la kwetu, na wenyewe wanataka kuona kwamba Tanzania wameamka. Sasa sisi tunasema aishi mpaka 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 iishe.
Ishe jamani, mnashindwa hata kuitikia hapa.
Yes.
Ishi mpaka ishe.
Eh bwana, nimemaliza mimi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu wote, tuendelee, tutayaona haya, tutaiona Tanzania mpya inakuja.
Okay jamani, aishi mpaka ishe, tuendelee kutap tap screen, tuma makopa kopa kwa wingi. Mi warning napewa kama yote na dili nayo huko, yaani nikitoka warning hii natulia kidogo, napigwa na nyingine. Kwa hiyo na nyie pia mnisaidie kule juu jamani, tufike hata 150 kwenye kutap tap, tufike 150. Mumfollow kaka Nuru hapo juu. Asanteni kwa wale mliomfollow, mmepiga mwingi sana. Kama unakuja we ni mpya, huyo unayemuona mwenye rasta zake hapo Ni kaka Nuru, mumfollow akaunti yake mpya, follow faster, mfollow kaka Ruge hapo, follow na wengine wote mnaona, wote ni wanaharakati, huwa tunafungua live. Okay, kaka Nuru vipi? Tunaendelea kumpigia simu Mwampopo au tumsamee? Tunaendelea kuwapelekea moto au tuwaache? Maana watu walikuwa wanasema mpigie tena.
Tuachane naye huyo, tuachane na huyo choko, tuendelee na Nondo tu.
Tuendelee na Nondo. Okay. Haya, nimkaribishe nani Mungu wangu? Nikukaribishe Kanuru au nikaribishe mtu mwingine?
Mimi nimeongea sana, wanifollow tu account ikue. Ile account nyingine jamani imeshushwa, sio kwamba imebaniwa, imeshushwa, haina access ya kwenda live
Okay.
mpaka ile penalty ishe.
Yeah. Okay. Naona kuna mgeni Jacqueline, acha nikaribishe wageni alafu tutakaribisha na wengine. Alafu